Leo nimeamini ule msemo wa Waswahili unaosema hivi: asiyesikia la mkuu huvunjwa mifupa, asiyesikia la mkuu husikiliza mdogo wake, asiyesikia la mkuu humsikiliza mwanaye.
God have mercy upon us.
Ndo hivyo kweli? Mbona kama anadanganya watu? Asiyesikia la mkuu huvunjika mfupa wa kizazi.
Kasongo yeye.
Mbona kama haijakaa sawa? Asiyesikia la mkuu avunjwe kabisa. Mvunje anayekataa kusikiliza la mkuu, msibakize hata shingo, mvunje vunje kabisa vipande vipande. Asiyesikia la mkuu huvunjwa mfupa. Asiyesikia la mkuu basi asikilize bibi yake. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Hapo nimepatia.